Hii Januari ikiendelea hivi nitajinyonga. Kama ni hii sura yangu imeanza kukaa hivi, hata mwezi haijaisha, itabidi nimejinyonga sasa.
Hey, mzito. Mambo vipi?
Poa poa.
Uko fiti? Maisha nakupeleka aje? Naona uko na stress.
Ah, hii mambo ya Januari si stress nyingi sana.
Nakaa hapa nikadhani kuna vile uko worried kidogo.
Hapana, niko sawa.
By the way, naonanga kwa hii mtaa nafikiria vile kuna vile kuko tena kwanza kukuambia. Sijui utachukulia aje.
Kwani ni information is wrong ama?
Hapana, si ni information wrong. Kuna like on my side niko na vitu vingi, so nilikuwa nataka mtu akunisupport at least nisaidie, like wazazi wangu wako majuu,
Wako majuu wapi?
Wako USA, so nilikuwa nataka unisaidie like nakwanga sio, I think unajua hii kampuni iko hapo hivyo saidia Wete. Yeah, so I wanted like at least nataka kuoa yani kwa ufupi.
Kunioa. Sasa hiyo umesema mko na mali mingi.
Yeah, niko na mali, niko na gari, hata gari inaweza kupatia kaa mbili hivi fanya ku drive mimi ni deal na hizi zangu juu kuna mali nyingi inanilemea, so nilikuwa nataka nikuoe alafu
Okay, nimekuelewa. Acha tufanye aje? Kuna rafiki yangu anaitwa Kitonga. Acha kwanza niende nimuulize advice.
Oh,
Unajua siwezi fanya kitu kama sijamuuliza. So kesho niandikie namba yako hapa,
okay. I hope that take time. Sawa.
nitakupigia.
Okay, ndio.
Sawa sawa. Ah, thank you.
Aye.
Sawa sawa.
Okay, take care.
Sawa. Gai, niolewe. Acha niulize Kitonga kwanza.
Murimi, hata wewe unakuanga na vituko zako kidogo.
Kitonga, niaje? Kata, kata hiyo simu. Niko na ujumbe, kata simu.
We na wewe
Kata simu, nakwambia wewe ni rafiki yangu sana.
ni nini?
Sasa Kitonga hata bila kukata ati kwenda hivi na hivi. Ati sikiza.
Yeah.
Sijuzi nikikaa pale mahali natulianga, mrembo akakuja.
Pale kwa kambizi.
Eh, base. Mrembo akakuja bana. Anaitwa Njagi.
Mrembo.
Ati sasa anataka anioe.
Hey, mwanamke akuoe. That is the first failure. Ati mwanamke akuoe.
Sikiza kwanza. Sikiza kwanza, sikiza.
Wewe ni mjinga, wacha ujinga, wacha upuzi. Eh?
Sikiza kwanza.
Hakuna kitu kama hiyo. Ati uolewa na mwanamke au ako na pesa kwanza.
Si usikize. Si usikize kwanza. Sikiza. Mrembo ni mrefu na amebeba. Ni mrefu kama mimi.
Amebeba.
Sasa ati wazazi wake wanaishi USA, ameachiwa properties.
Ai kama
Eh, yeye ni CEO. So anataka kunioa na anipee gari mbili nikuwe natembea na yeye.
Wacha hiyo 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 hiyo, usijaribu hiyo ukiwa mwanaume. Wewe ni risasi utapigwa wewe.
Hmm?
Ati wazazi wako majuu nini? Wewe ako na pesa kwanza, anaishi wapi kwanza yeye?
Anaishi Karen.
Anaishi Karen.
Eh.
Side gani?
Si Karen. Sasa sikia.
Lakini wewe mimi nimekwambia si vizuri, wacha hiyo maneno, wacha. Hiyo wachana na wachana.
Niachane naye kabisa. Ndio maana nilimwambia wacha nisike advice kutoka kwa rafiki.
Wacha. Basi usifanye kitu kama hujaniambia.
Siwezi.
Hiyo sijaribu.
Kama umeniambia, unajua mimi nakuamini, kama umeniambia ni sawa.
Hiyo usijaribu, achana na hiyo mwanamke.
Mimi wacha niachane na yeye. Mimi nimesikia wako na pesa kama kasia.
Lakini umesema ako na pesa. Ako na pesa, si ndio?
Wazazi wake wanaishi USA.
Uko na namba yake?
Ah,
Lakini wewe nimekwambia usijaribu, wachana na yeye kabisa.
anaitwa Njaki.
Twende tukakunywe supu kule.
Sawa. Hapo kwa Kase.
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Mambo.
Poa.
Game ishaisha hii, maana soko huku nalo
Oh. Wewe ndio unaitwa Njagi?
Yeah.
ingia.
Njagi ule wa wazazi wa USA. Oh, so mbona umetulia hapa?
Oh, nilikuwa nangojea huyu kijana Mumo. Aliniambia nimpatie hapa na masaa naona.
Ule jamaa mrefu mwenye ana ndevu. Oh, kuna shida?
Nilikuwa nimeongea na yeye na tulikuwa like nilikuwa nimemwambia nataka kumoa. Then akaniambia Okay, tena shida.
Acha niketi, naweza keti?
Akaniambia anaenda kutafuta advice kwa best yake. Sijui anaitwa Justo.
Sasa wacha nikwambie. Mimi nimekuja hapa kama rafiki yako. Hata naona kama nimetumwa na Mungu.
Ehe.
Mimi nataka kukusaidia. Ule mtu ni mwizi.
Ah?
Ule mtu nilipatana na yeye mimi mwenyewe. Aliniambia anataka, alipata mdemu wako na wazazi USA na anataka kumtumia Apore mali zake aziown, akutupe, akutumie vibaya.
Really?
Yani mwanaume akutumie vibaya. Hiyo kitu ikaniuma mimi kama rafiki yake, ndio maana nikaonelea nikuja kwako nikwambie, mimi wachana na ile ng'ombe. Mimi wacha tukue na wewe hiyo sababu mimi niko jobless na sina anything.
Kweli?
Na mimi sina mambo ya ati sijui ni yule mwanaume ni mbaya, hata ametumia wanawake wa watu huku vibaya na akawachanisha hivyo. Hadi kuna mwanamke aliua ule.
Kweli?
Ule ni ex prisoner, ametolewa prison.
We, that's really serious.
Yes. So wewe unaona aje wewe ukiwa na akili timamu ya kuconclude mambo?
Sasa nilikuwa nataka mtu.
Yeah.
I think kuoa itakuwa mzuri.
Good.
Maana ni good boy.
Napenda how you are making decisions now as a good person.
Bora uko ready?
Mimi niko ready.
Wazazi wangu
Si tuende tukakunywa kamutura mahali kuna mahali.